Yesu Kristo.
Tutashinda kwa jina la Yesu Kristo.
Genesis chapter number 50 verse number 19. Soma kwa Kiswahili, nitasoma kwa Kiswahili. Kiingereza nitasoma Kiswahili. And Joseph said, lakini Yosefu akawaambia, msiogope. Je, mimi ni badala ya Mungu? 50:19 hiyo. Ehe. Read in English. Leo natumia Kiingereza kidogo.
Genesis chapter 50 verse 19.
Utembeze hiyo kitu. Ehe.
It says, Joseph said to them,
Ehe. Yusufu akawaambia ndugu zake,
"Do not be afraid,
msiogopange,
for am I in the place of God?
mimi sio badala ya Mungu.
But as for you, you meant evil against me."
As for you, Akasema hivi, mlikaa chini, semeni kukaa chini, semeni kupanga, semeni mlikaa chini na mkapanga uovu wenu.
Kukaa chini, kupanga, mlikaa chini na mkapanga uovu wenu.
Akienda kuchukua majini, akienda kuchukua mashetani ya kuroge, akienda kuchukua mapepo akuangamishe, hiyo ni kukupangia. Basi watapanga, Yehova atapangua kwa jina la Yesu Kristo. Pigia Yesu makofi mazuri. Akienda mtu kwa wachawi awapatie 7,000 wa kuangamishe, hiyo ni kupanga, lakini watapanga, Jehova atapangua kwa jina la Yesu. Jehova apangue mipango ya maadui zako leo katika jina la Yesu Kristo. Sema amen. There is God who can make evil plan to be a good plan. I prophesy to you, every evil plan against your life, from today I change it. It shall be a good plan in Jesus' name.
Pigia Yesu makofi mazuri. Inua sauti hiyo keyboard ndugu. Inua sauti hiyo keyboard. Sema amen.
Jehova wa hapa, Mungu wa Kanaani, Mungu wa Joshua anaweza pangua uchawi na majini waliokuweka, baadaye ikawa ni utajiri mkubwa baadaye.
By the way, if you don't know the reason umenipata kwa maisha yako ni kwa sababu ya kile maadui walikufanyia. Isingekuwa sio mapepo haungeniona, hatungejuana. Sasa angalia, nitageuza hiyo yote iwe baraka baadaye kwa jina la Yesu.
Nitakutoa hizo mapepo na baadaye
nikutabirie, nikubariki uwe mwenye pesa kwa jina la Yesu.
Hiyo ndio inaitwa vindu vichenganga. Sema amen. Sema amen. Somebody say vindu vichenganga. Sema vindu vichenganga.
Hiyo ni Kiluhya, yaani mambo ina badilika. Tio uonengi. Mambo inafanya nini? Wako huku wametumwa kila mahali, lakini Yesu atatuonekania kwa jina la Yesu. Naona mambo yakibadilika, badilika. Naona mambo yakibadilika, kwa wema. Naona mambo yakibadilika pande hiyo. Baba. Naona mambo yakibadilika.
Things will change in Jesus' name. Hiyo kisanga wamekuwekea, hiyo mipango wamekupangia, my God will overturn the role in Jesus' name. Hiyo roli yao ita overturn
kwa jina la Yesu. Na unajua hiyo ni maneno haiwezekani na watu wa kawaida, lakini mimi ninaweza sana. I can pindua like this, I put like that way. Sema like this, like that way. Sema kwa sauti like this, like that way. Sema namna hii, namna hii kama chapati. Sema amina. Neiwa mundu na kitu mukamba ina kwanza makuyo mapindua nazo, lakini ti makuyo. Saa hizi ni baraka tunapindua. Sema amina. Na iwa akina kwa siku hiyo pindua nazo. Sasa si kwa samaki, atupindui samaki,
tunapindua. Wamekuwekea laana, Yesu akupee baraka kwa jina la Yesu. Wamekuwekea kifo, Yesu akupee ushindi kwa jina la Yesu. Wamekuwekea umasikini, Jehova akupee pesa kwa jina la Yesu. Wamekuwekea maneno ya uongo, Yesu aongee ukweli kwa jina la Yesu. Wakapanga wakuue, watakufa mbele yako kwa jina la Yesu.
Pigia Yesu makofi mazuri. Semeni amina. Tuiva kupangue. Semeni kazi ya Kanaani ni kupangua. Mama kule ndugu. Sema kazi ya Kanaani ni kupangua. Niona mambo mengi kutoka leo hivi hivi. Itakuwa ni pande hii wanakuweka pande huku na warusha pande hii. Semeni amina.
And Joseph said, "You planned evil against me, The Lord,
Semeni the Lord.
The Lord changed.
Semeni amina. Sio polisi wakabadilisha, sio rafiki yako akabadilisha, Mungu
akafanya. Ninakuombea mchana wa leo, Mungu ayafanye mabaya yako yawe mema kwa jina la Yesu. Ninarudia tena, ninakuombea siku ya leo, Mungu afanye kila jambo mbaya katika maisha yako iwe njema in Jesus name.
Kijana huyu anapendwa na Mungu. Oh God. Yusufu anapendwa na Mungu. Wameshika, wametupa kwa shimo, wakauza Misri. Jamaa kaenda kule akapata kibali chako no chako na wake beno ya Yesu. Akaizi ogelea no manga inasema
yako ni yako, hata unyang'anywe. Yours is yours in Jesus name. Narudia tena, hata unyang'anywe, yours is yours in Jesus name. Yaani kama Yesu alisema unaenda juu, utaenda juu. Wanatoa lea, kama hiyo gari ni yako ni yako. Kama hiyo shamba ni yako ni yako. Kama hiyo pesa ni yako ni yako. Hata waipeleke Tanzania, hata waipeleke Uganda, hata wapeleke Nigeria, yako ni yako kwa jina la Yesu. Utaendea huko kwa jina la Yesu. From today utaendea baraka zenyu kule zimefichwa in Jesus name.
Na ndwetele nukwiyonea. Nasha ndwetele nukwiyonea. Mekoma utie sitwa ya Yesu. Sema amina.
Jamaa kona favor. Akawaambia on Sunday, niliota ndoto, nyota 11 zimeniinamia, na nikaona mwezi na jua imeniinamia. Baba yake akamkemea, akamwambia, do you mean ya kwamba one day twakuinamia?
Leo ya ndwangi masenga yetu ikunenda yono kekana. Haina shida. Mtainama siku moja kwa jina la Yesu.
Wakikwambia mama wakuheshimu, watakuheshimu one day Jesus name. Semeni amina. Semeni amina. Simupigie Yesu makofi inafaa. Sema amina. Narudia tena. Wewe ni Mungu. Aliyosema itawezekana. Inawezekana by fire by force. Baba yake akamkemea. Imagine your father, unamwambia daddy, nimeota nikiwabeba na gari. Anakuangalia na kuuliza, yaani mimi utakuwa unatubeba na gari na wewe ndio mdogo hapa? Sababu gani? Yako ni yako. Nobody can take it in Jesus name. From today, roho ya kunyang'anywa iondoke kwa jina la Yesu. Sema amen. Wakiona nyota yako ama usijue ni mtu mkubwa,
watachokora mpaka hata familia yako. Mzee mmoja aliniambia, "Pastor, niombee." Nikamuuliza kwa nini? Bibi yangu ameambiwa nilikuwa nimeoa zamani na ni uongo. Nikamwambia sikutoe hiyo uongo ndani yake, ukweli uingize. Akasema amesema ni hiyo na hiyo. Ni sawa, uongo ni neno ikae kama ukweli.
One day waliosema hiyo maneno wataingia ndani ya mchanga na ukweli utabainika kwa jina la Yesu. Give God some time. Semeni amina. Kijana ameota ndoto tu. Na unajua vizuri ndoto huwezi kujiotesha. Semeni amina. Kuambia ndugu zake, maandiko yanasema wakamchukia zaidi. Kusema tu umenunua kagari, kusema tu uko na biashara unachukiwa.
Hata sio kusema uko nayo utaweka. Mchawi atakaye kusikia.
Wachawi hata ukisema tu I want to,
basi mwamina. Semeni kutoka leo
waliopokea habari zangu na wakaamua kuniroga,
siku zao zimeisha.
Pigia Yesu makofi mazuri.
Natumia dakika 10 peke yake. Sema amina. Maana ujumbe huu nitaweka mpaka kwa YouTube, enda uangalie. Sema amen.
Kijana tu ni ndoto aliota. Si makosa. Makosa yako na maadui zako ni kwa sababu umejaribu tu kuendelea.
Imagine.
Eti uko na kakazi kazuri tu wa uhangaiki. Umeanza tu kuvaa nguo nzuri. Umeanza tu kufanya fanya na pesa kidogo kidogo unapata. That is the problem of your enemies. My friend, usikufe moyo. Endelea na safari. Kama utajiri imeanza kuingia, endelea kuingiza kabisa. Kama baraka zimeanza kukuja, endelea kupokea kabisa. Kama chakula imeanza Kuja we kula wakuchukie. Kama nyumba inalipika, lipa kabisa. Kama Mungu amekupea nafasi ya kuishi Nairobi, kaa hapo kabisa. Your time is coming. Usitishiwe na maadui ukaacha baraka zako. Kaa ndani ya baraka zako, mwambie siondoki, nitakaa kwa hii biashara, nitakaa kwa hii kazi, nitakaa kwa hii ndoa, na mwaka mmoja nitafaulu, munione, na kama mtaniona, mtanionea kwa kaburi yenu katika jina la Yesu. Pokeeni neema ya kusonga mbele siku zote za maisha yenu, msiwahi shindwa. Baba yangu ameniambia nikwambie hivi, you are not defeated in Jesus name. Waende Tanzania, waende Nigeria, waende Congo, waende Mozambique, Zambia, Zanzibar, wachukue majibu, utayameza yote katika jina la Yesu. Maandiko yanasema na nyoka ya Musa ikameza nyoka za balaa. Sio pia Yesu makofi mazuri wewe. Sema amina. Kuna Mungu ajui uchawi. Watafanya uganga yao, sikatai.
Kwani hawajaruhusiwa? Wameruhusiwa na katiba. Semeni amina. Mtu alikuwa akaniambia mimi ni mchawi na nimeua, na ni ukweli. Mimi niliona yule aliua na mwingine na mwingine. Nikamuuliza Bible imeua watu 16 na hakuna mtu anaweza kushika. Utamshikaje nako kazi yake? Evidence iko wapi aliua? Si amekutupia ugonjwa kwa tumbo ukaumwa na ukakufa. Hiyo ni shida zako. Wewe ndio umekula chakula mbaya. Uongo, wamekuroga. Kuna ugonjwa. Semeni Bwana Yesu,
kila ndoto niliota, hata ikichukua wakati, itafaulu in Jesus name. Piga Yesu makofi mazuri. Sema amina. Unajua Yosefu ndoto aliyoota ni ya kiufalme. Huyu jamaa alikuwa na kingly anointing.
Somebody say kingly anointing. Yaani alikuwa kama Uhuru Kenyatta, kama Raila. Hao ni kingly. King. Kongi. Kila mtu ako na nyota yake hapa. Kuna watu hata ninaonanga hapo wanakaa kama king the anointed, lakini walifungwa. Nimewafungua muwe wakubwa kwa jina la Yesu. Hii kanisa iko na ma MP na ma MCA hapo, huwezi kujua.
Akasema, mnakumbuka hapa ilikuwa imetiki miaka mingi, sababu kijana Yusufu aliuzwa kule Misri
kwa sababu ya wivu ya watu, si ndio?
Jamaa akaenda akawa kama slave. Baba yake akaambiwa kijana alikufa.
Imagine your own brother. Enda usome Mika 7. Inasema usimwamini mtu yeyote hata anayelala katika kifua chako. Your brother can save you. Your brother can save you. Wachana na huyo rafiki umekutana Nairobi Amos. Your own brother can give you to Illuminati ukulo mpaka mifupa. Fanya namna hii kama tuko pamoja. Wewe unaniambia nini wewe? Nicheke ngoja. Ati nicheke na watu Nairobi, my friend.
Mtu anapeana mama yake, chukueni mkule,
nimkuta kwa kaburi na matanga ndiye anatoa pesa mingi.
Ni watu waovu, kizazi kiovu kisichoongopa. Semeni amina. Jamaa aliuzwa na ndugu zake, akatolewa kama sacrifice, na wakadanganya baba yake kijana amekufa kwa sababu ya ndoto alizoota. Listen to me and listen me to be carefully. From today, don't trust anybody. Trust your God alone in Jesus' name.
Waingereza wanaweza sema amen kubwa wale wamesikia hiyo. Yes. Kiingereza kingine ni kidogo kidogo tu.
Sema amen. Yusufu aliuzwa na the own brothers. Wale watu wanatusumbua saa hii na uchawi
ni watu wa kwetu. Unakuta ni uncle, brother, sister, tutawanyongea hapa kwa jina la Yesu. Wengine ni mama mkwe, wengine ni auntie, nitawanyonga. Sema amina. This week imeongezeka namba, imetoka 17. Kuna mwingine amekufa, wamefika 18. Na inaomba ikienda mwezi wa 9 wafike 20 something hapo kwa jina la Yesu. Wataondolewa kwa jina la Yesu. Wataondolewa.
Wanaokuchezea, they will go in Jesus name. Biblia inasema achimbaye shimo
ataingia mwenyewe. Hawa majamaa walikuwa wanauza Yusufu, hawakajua siku moja wataenda kumtafuta awapatie chakula.
Wakaenda Egypt. Chapter number, tulisoma chapter number 9 on Sunday. 9, 10, 11, chapter 50 inaongea kuhusu kuinuliwa. Can I prophesy to you? Chapter 9 ni kumalizwa, but chapter 50 utainuliwa kwa jina la Yesu.
I prophesy again, auelewe. Chapter 9 ni ya kumalizwa, lakini 10, 11 ikienda, before ifike 50 utaenda juu kwa jina la Yesu. Leo hii uko na miaka 20, uko na miaka 30 ama 40 unateseka. I prophesy before ufikishe 50 years utaenda na magari makubwa kwa jina la Yesu.
Baraka za Mungu hazina haraka, sema amina. Hiyo inatosha na nitaweka hiyo. Pigia Yesu makofi mazuri. Ati mtu anakushtua hapa. Ati nitaharibu ndoa yako, siharibu utoke uingie ingine kubwa kuliko hiyo. Sema amina.